Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo na leo. Kumbuka ni Novemba 21 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo, na moja kwa moja na kwenda kuanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa ambayo wameipa uzito ni kesi ya mauaji inayowakabili maofisa wa polisi. Shahidi asema huyu tulifukua fedha kutoka ardhini. Haya ni habari hiyo ambayo imepewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema urais DRC moto, fomu shilingi milioni 150, 25 wajitosa. Wapo Moses Katumbi, Fayulu na rais aliyopo madarakani Tshisekedi na wengineo wengi tu. Haya, habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi nasema NIDA yazindua ugawaji wa vitambulisho vya taifa, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Mwinyi aonya vigogo serikalini, hii ni habari kutoka huko visiwani Zanzibar. Lakini habari nyingine nasema wanawake wavuta sigara waongezeka, ni habari hiyo. Lakini nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi nasema mtaala wa akili bandia rasmi shuleni vyuoni, ni habari kutoka gazeti la Mwananchi hii leo. Lakini tukienda gazeti Nipashe, gazeti Nipashe habari kubwa aliyopewa uzito katika ukurasa wake wa mbele wanasema Simba Chawene aliya rushwa imetapakaa, ni habari hiyo. Lakini kutoka huko visiwani Zanzibar wanasema Mwinyi akerwa ugomvi viongozi ofisini, madarasa ya nyasi ukweli kuanikwa, DC Dedi waamua kuyavunja, ni habari hiyo kutoka gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema TEA yajenga zaidi ya madarasa 300 kipindi cha Samia, mvua yasababisha vifo vya watu wawili, ni habari kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Gamondi aiandalia surprise Belouizdad, ataka kwenda kuishangaza kwao huku akieleza tayari amekisuka kikosi chake, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Kadena aanza kupata dawa ya mabeki Simba, ni habari kutoka gazeti hili la michezo upande huu wa gazeti la Nipashe. Tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo leo limesheheni habari za Afrika Mashariki. Hii habari kubwa wanasema wanafunzi 700,000 wakopeshwa trilioni 7.3. Serikali yataka meno TAKUKURU kubana wabadhirifu, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Dkt. Mwinyi akemea watendaji kugombana, ni habari kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tukienda Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa walioipa uzito hii leo wanasema Stars Morocco ni kisasi. Walioshinda tuzo Zambia wapongezwa, Gamondi awaonya wachezaji wake, ni habari kutoka ukurasa huu wa michezo gazeti Habari Leo. Lakini tukienda gazeti Majira, gazeti Majira habari kubwa walioipa uzito ukurasa wake wa mbele wanasema Royal Tour yazidi kuipaisha Tanzania, serikali yatoa siku 6 mgogoro Efata wananchi, Samia vyuo vizalishe wataalamu wanaojiajiri. Lakini habari nyingine inasema TPA yatangaza kujenga matenki yake ya mafuta, ni habari ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Lakini upande wa michezo gazeti Majira wao habari kubwa walioipa uzito wanasema Stars Morocco jasho na damu leo kwa Mkapa, ni habari hiyo. Lakini Dr. Mwinyi aikaribisha Karume Boys Ikulu, ni habari ukurasa huo wa michezo wa gazeti la Majira. Gazeti Uhuru, gazeti Uhuru habari kubwa anasema watendaji wazembe wa mkera Rais Mwinyi, rungu viongozi wala rushwa. Ni habari inaandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema TEA kufadhili miradi 82 ya elimu nchini, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Tukienda Uhuru upande wa michezo, wao habari kubwa wanasema wanaume vitani, ni habari hiyo imeandikwa katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema Rais Mwinyi aahidi kuboresha miundombinu ya michezo Zanzibar, ni habari hiyo. Harmonize apokewa da kifalme, ni habari katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Uhuru. Tukienda kuangalia gazeti Mwanaspoti, gazeti Mwana Sports leo hii habari kubwa wao wanaandika katika ukurasa wao wa mbele wanaandika Yanga akili mingi, Diarra Aziz Ki watajwa kuwaduaza wa Algeria. Ni habari hiyo ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema kocha mpya IY Asek afiri ngoma fresh Simba. Ni habari hiyo imeandikwa hivyo. Lakini habari nyingine anasema turudie 3-1 leo. Ni usiku wa leo ambapo Taifa Stars wanakwenda kukipiga na Morocco. Ni habari hiyo katika gazeti la Mwana Sports ambayo inatutamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa sina la ziada kutoka NEC Online TV, kipindi magazetini leo. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Mroki Mroki nikikuaga kwa heri.